Asante ndugu waandishi wa habari kwa kunikaribisha hapa. Leo nimefika hapa ofisi kuu ya CCM Zanzibar kwa nia ya kuchukua fomu na mimi kuwa mgombea wa 14 kwa leo wa nafasi ya urais wa Zanzibar. Mimi Zanzibar hapa Unguja si mgeni, ni mwenyeji. Farouk Karim anamjua sana mimi. Nimezaliwa Unguja mwaka 1952, shule ya msingi mwaka 1959, sekondari 1966, chuo kikuu nimemaliza mwaka 77 chuo kikuu Dar es Salaam, digrii ya mwanzo, na digrii ya pili chuo kikuu cha Marekani New York, masters degree. Uzoefu wangu serikalini umeanza mwaka 72 nilipokuwa mwalimu, na mwaka 80 nikaanza ndani ya serikali yenyewe mpaka nimestaafu mwaka 1988. Nimewahi kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi ya Tume ya Haki za Binadamu ya Tanzania mwaka 2002 mpaka 2008. Nikawa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar mwaka 1915 mpaka 18. Kwa hiyo nimekuja kwa wananchi kuomba ridhaa yao. Madhumuni yangu makubwa, kama nitapata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kwa nipendekeza kugombea, ni kuwaunganisha wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla katika shughuli za maendeleo, shughuli za kijamii na shughuli nyinginezo zote. Nitajitahidi kwa kadri Mungu atavyoniwezesha, chama changu kitanisaidia ili niweze kusimamia haki za watu wote bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua itikadi ya kisiasa wala mtu anatoka wapi. Watu wote kwangu mimi nitakuwa ni sawa, na nitawaheshimu wote, na nitashughulikia, nitakaribisha miradi ya maendeleo na nitaienzi yote miradi yote ya serikali imeanzishwa tangu mapinduzi ya 1964 mpaka leo. Kwa hivyo sitabagua wala sitadharau kitu, nitaendeleza kama kawaida yangu. Wakiona ninafaa watanichagua. Asanteni sana.